Wetu ni wewe tu, tuimbe. Operation ya ICU. Mafundisho ni kama operation zile unafanyiwa wakati umepelekwa hospitali. Mara nyingi sana unasikia mtu akiwa ako mgonjwa sana, huwa anapelekwa mbio mahali panaitwa emergency, anaangaliliwa ni mahali gani pana shida kwa mwili wake, mashini zinakagua. Kwa hivyo mafundisho ni ukaguzi ya kiroho. Mafundisho itakusaidia mama kukomaa kiroho. Mafundisho itakusaidia kuwa kijana ya neema. Mafundisho itakusaidia huduma yako kung'aa. Mafundisho ni kuweka misingi.
Amen. Hallelujah.
Kanisa ya sasa hivi watu wengi hawajaweka misingi. Watu wamejenga misingi dhaifu dhaifu. Ukiweka msingi huwezi babaishwa na watu. Ukiweka msingi hautasumbuliwa na watu. Sema amen. Kwa hiyo vitu ambavyo naenda kuongelea nasema hivi, vitu saba ambaye Yesu alituachia. Vitu saba ambaye Yesu alituachia. Natumia dakika chache sana, nikimaliza naimba worship moja. Wapendwa, hii dunia unaweza hangaika sana. Pastor Peter, ndaomba tu kitu moja niongee mtu mmoja hapa, mtumishi wa Mungu. Hiyo kitu imeishi kunisumbua tangu tulianza ibada. Nataka niombee mtoto wangu anaitwa Linet. Nikimaliza tu ibada tafadhali. Katika ulimwengu wa kiroho wakati alisimama hapa kuna vile Mungu alikuwa anaeleza. Wakati utaenda hata miaka 70. Lakini unaweza simama tu hapo. Unaweza enda miaka zote na uende kupenya katika ulimwengu wa roho. Lazima ujue kanuni zile zinatakana. Na vitu saba ambayo Yesu alituacha. Naanza na ya kwanza, maana tunaenda haraka. Ya kwanza inasema hivi, Yesu alituachia wokovu, salvation. Yohana ngapi? 3:16. Mahali Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima ya milele. Kitu ya kwanza, Yesu alituachia wokovu. Kuna watu wako makanisani mpaka sasa hivi. Kuna watu wamedumu kwa mikesha mpaka sasa hivi. Kuna watu wako kondoa mpaka sasa hivi, lakini hawana wokovu. Ni mdomo tu, hawajajua wokovu ni nini. Wokovu ni passport. Wokovu ni ID ya kukuruhusu kuingia mahali. Hakuna vile utapenya kwa ulimwengu wa kiroho na huna passport ya kiroho. Hakuna. Kitu cha kwanza, ukiri Yesu kwa kinywa chako, unapata hiyo ID. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni wokovu. Sunday tulikuwa hapa na kijana mmoja pastor akimwombea hapa deliverance. Anasema yeye anaingiaga kwa nyumba ya mtu na aka anamuona na anatoka na vitu. Aliombewa kitu ya kwanza wokovu. Ndiye aruhusiwe kuingia anga ingine. Hebu angalia hiyo wokovu yako, unasema umeokoka. Ni halali ama ni photocopy ya wokovu? Maana kuna original na kuna photocopy ya wokovu. Na nakwambia ukweli, kama mtu ako na original hawezi jichanganya. Kama mtu ako na original hawezi enda kutolewa mafupa huku na wewe ni mama, na hata kung'oa watu mafupa wanasemanga toa nguo yote, wananyonya na mdomo. Huwezi jichanganya. Mama mzima unafua manguo wanakunyonya kwa matiti kutoa mafupa. Yako ni photocopy. Ukiwa na original uko safi kiroho. Kitu ya kwanza upokee wokovu. Wokovu yako iko aje? Hiyo ndio kitu ya kwanza Yesu alianza naye na akatuachia. Akawaachia watumishi wa Bwana wokovu. Kila yoyote mwenye atataka kuingia kwa hii ufalme akuwe na wokovu. Namba 2, nenda namba 2 haraka haraka. Namba 2 nasema hivi, Yesu alituachia jina lake. Hiyo unapata wapi? Matendo ya Mitume 4:12. Sasa kusoma Matendo ya Mitume 4:12. Yesu alituachia jina, the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo mapepo yanatoka. Kwa jina la Yesu Kristo uganga inawaka moto. Kwa jina la Yesu Kristo madhabahu zinabomolewa. Kwa jina la Yesu Kristo maroho ya kuzimu inalipuka. Kwa jina la Yesu Kristo Yesu alituachia jina lake. Saa zile umeshikwa na vitu, hebu ita jina ya kukaa yako, nyongeza unisaidie. Hakuna siku atakusaidia. Saa zile umekumbwa na majini useme sira mama, haki hayo jina Yesu afanya kitu. Ama useme ya Musa haitafanya kitu. Ukitaja kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mapepo inasimamanga. Hebu inua mikono kama unaingiwa na hasira na usema amen mzuri. Inua mikono na usema amen. Naongea na watu walio hai hapa ama ni watu gani? Hebu inua mikono usema amen mzuri. Naongea na watu ya upande huu, kama nyinyi hamtaki naongea na watu ya huku. Semeni haleluya. Yesu atutuachia jina. Kwa jina la Yesu kila madhabahu ya ukoo come out. Na itaenda. Kwa jina la Yesu visirani kwa ndoa come out. Susema amen. Unaambia ugali, wewe ugali. Mzee yangu akikula nimetabiri kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono na usema amen. Na kitu inawaka kwa sababu gani? Hiyo jina imebeba nguvu. Hiyo jina tumeona watu wakipona. Hiyo jina nimeona kijana mmoja siku moja akitoa goli ya kipepo. Mara yangu ya kwanza kuiona. Nilikuwa nahubiri na naona kijana anaanza kukunjana kwa kiketi na anaanza kutoa ulimi. Nikasema I command. Akakuja kama nyoka pako madhabahu. Ninaona anatapika kitu haitaki kutoka. Nikasema naamurisha kenye ulimeza ifanye nini? Itoke. Alitoa goli kinono hivi kinamulika tu hivi kwa tumbo. Iko kwa simu yangu lakini iko nyumbani. Nilipiga picha. Gold ilikuwa inawaka kwa madhabahu. Alitoka kwa shule moja, watoto walikufa huko Kakamega. Jina la Yesu Kristo lina uwezo. Ni watu wangapi hapa wamekuja na pasa picha kuwatabiria kupitia hiyo jina wakapata neema? Huyu mzee alikuwa anashuhudia hapa akisema alikuja hapa akafasi hapa akaombewa neema, alipoenda akaajiriwa kazi. Sasa natuma leo neema kwako. Pokea hiyo neema mchana wa leo na asubuhi ya leo. Na kama unaamini inua mikono sema amen. Anaongea na watu hapa, wanaongea. Mko tayari?
Yes.
Na achilia hasira ya Bwana. Mko tayari? Kama uko tayari inua mikono yako hivi. Sema kuanzia leo. Hiyo ni kidole ya unabii. Fanya hivi. Sema hii ni kidole ya unabii. Wewe adui mbele yangu. Wewe, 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 toka. Toka mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Sisema amen.
Amen.
Hivi jina la Yesu ndio linang'arishanga warembo. Mbona wewe ni brown hauna ndoa? Weusi wanaenda. Huyo chaguo lako, huyo chaguo lako, hata kama ni mrefu, wanamwimbia bwana ni black kama mimi. My friend, na wewe brown huko, shida ni wapi? Unahitaji jina la Yesu ifanye njia mahali hakuna njia. Unahitaji jina la Yesu ikuinue leo. Unahitaji jina la Yesu kupea neema. Unahitaji jina la Yesu kufanyia njia mahali hakuna njia. Naongea na mtu asubuhi ya leo, na kama unaingiwa na hasira kama mimi, sema haleluya. Neema hii kutoshe. Jina la Yesu inafanya njia mahali hakuna njia. Sisema amen. Siku wakati mimi nilikuwa naoa, wasichana kwa area watu wote wakasema bure hii. Mwingine kwanza alikuwa anaitwa Chebet, aliniambia wewe ni mweusi kama wewe. Nililia. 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 Na mimi nilikuwa naenda AIC na gitaa yangu. Mimi nilikuwa napiga worship, magitaa za praise hiyo. Bwana, hiyo mzee nani hiyo kitu ilinisumbua. Pastor Peter umetusaidia hii maneno bwana. Mtu anasema maneno kwako ikakusumbua. Susema amen. Sasa nikitaka kwenda msichana kitu nakwambia huyo na atakwambia vile huyo alikuambia. Hebu inua mikono yako hivi. Sema kila kisirani toka mbele yangu. Tusema amen.
Amen.
Wote waliponikataa area yetu. Nikapata sasa wetu anatoka Chwele. Nilikutana yeye siku moja, hiyo jina la Yesu inafanya kazi. Siku moja akitoka sijui wapi na baka anateremka. Kumsalamia hivi nikaona shoka kwa mkono. Kaona hili nini? Nikamwambia mimi naitwa Cheleni. Naye akaniambia naitwa Chebet. Na akienda hivi, wacha nikupee sign. Jina la Yesu kuunganisha imekuunganisha. Sasa zile alikuwa anaenda, mimi naye nimenyamaza, nasema sioni tena nyuma. Sasa zile napenduka, yeye anapenduka. Oh, sasa tunaenda. Nasema kupenduka, anapenduka. Kumbe connected, Yesu ametuunganisha. Are you ready? Sema jina la Yesu inaweza. Sema jina Kaambia pastor, mimi nimepata mtu. Kwao umeenda, nikasema nimepeleka 3,000. 3,000 wakati nimeuza mahindi gunia 10. Ile miradi kwa kijana nimekuwa 10 nikapeleka kwa wapi? Wakaniombea, Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna keki, hakuna nini. Tulipiga magoti, wakatubariki. Wakanipea vijana wawili na vijana wawili, wanisafirishe mpaka nyumbani. Inua mikono useme amen. Bwana, sasa wengine wakasema huyu msichana ameoleka kwa boma Kenya, hakuna kitu, labda watakupea unga tu. Haki iko watu huku nje. Iko watu huku nje wanaosongea vibaya. Lakini huyo mama na mzee wakasema hapana, kama hao watoto wenyewe walichaguana, si wenyewe walipatana, maisha ni yao. Kuna mwimbaji alisema shughulika na yako, sijui anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tulipoanza kuendelea, karibu namalizia, wakati tulianza watu wote walionikataa kwa wakwe na madada zake wenye walisema sasa huyu mtoto kweli alienda wapi? Mungu akanisaidia. Kwetu kukaribika Mount Elgon. Kuko ilipoharibika nikakuja town ya Birunda nikiwa mkimbizi. Nikakamatwa na wanajeshi, nikapelekwa Kakota base. Nikaenda Bungoma jela. Nikaenda Busia jela. Nikaenda Kakamega jela. Nikakuja Kitale jela. Kitale ndio Mungu alinikumbuka siku moja. Jina yangu ikatajwa na nikatolewa gerezani. Wapendwa, nilipata mke. Siku zote niliishi gerezani. Unarudi mtoto alizaliwa, wanakuonesha kijana yako ndio huyo. Kama sio ule bibi alikuwa na jina la Yesu, angelioleka aende kwingine. Lakini alisema hata kama atakaa miaka 10, huyo ni mume wangu. Na kutabiria na hii neema nimebeba, hautaondoka nyumba hii vile ulikuja. Are you ready? Hautaondoka kwa hii ibada vile ulikuja. Kuna neema itakuangukia. Kuna neema itakuangukia. Kuna neema itakuangukia. Kuna neema itakuangukia. Inua mikono useme inakuja leo. Hiyo kibali tu inishukie. Sisema amen. Sasa saa hii wakati ya corona nikaambia wakwe sasa ninakuja kwa boma kuleta mahari. Wenye walikuwa wanacheka tu hii jamaa Pastor Peter ati hakuna unga. Nilichukua Nissan tatu. Hizi inaitwa ndume, hizi inaitwa sijui mtopa, kujaza tu watu wazito, marafiki na watu wa church wajae. Pika pingine ibebe ng'ombe na tuweke mama ua na mabaluni. Alafu mimi mwenyewe na mke wangu tukae kwa kale kadogo. Unasikia tu tuta. Ding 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 ding. Ninataka ning'are, ninataka ning'are, ninataka ning'are. Ding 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 ding. We, wacha nikwambie. Na nikaambia watu muite marafiki, muite madada zenu, muite kina shangazi, muite wajomba, muite aliyedharauliwa ameinuliwa, aliyedharauliwa ameenda juu, aliyechekwa amefanikiwa, aliyedharauliwa amepenya, natangaza utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha na hiyo watu wanakuchekea tu ni single mother. Niko na pasa yangu kwa church anaitwa Pastor Karo. Mtu anazaliwa 8 ni miaka ngapi? Kama unazaliwa 8 ni miaka ngapi umefikisha sasa hivi? Ah, imepita. Ni 41 kweli? Imepita. Pasa yangu bwana amevumilia, ndoa yake ilivunjika. Ng'ombe ingine ilisema wewe bure, akamfukuza. Amekaa miaka 10 bila kuhangaika, bila kusumbuka, bila kuanyanya. Siku moja kwenda Eldoret, mkubwa wa madaktari akampima akamwambia, wewe enda tafuta mume ya kukuoa. Alipokuja akamwambia sikupei dawa. Siwezi eleza kingine sana, ile ndiyo aliambiwa. Akakuja kwa ofisi pastor. Kumbe mimi nimeambiwa na mkubwa daktari, karatasi ndio nikaangalia. Niliomba na hasira. Sasa kuna pasta mwingine naye ni mkubwa Uganda. Bibi yake naye wakati pasta ameenda kufunga, naye akaoleka na mwingine. Akaenda, pasta amelia miaka ngapi? 10. Pasta yangu naye amelia miaka ngapi? 10. Siku moja kwa conference, Mungu ameunganisha msichana yangu na jamaa ya nguvu. Karibu sasa tunaanza kutembea taratibu. Kuna wimbo yangu moja ambayo sijaleta, ningekuimbia usikie ya harusi naimbaga hivi.
Tembeeni taratibu na mwishowe mtafika. Tembeeni. Sasa keki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninashangaa hiyo msichana siku hata maji na unono yake na sura yake ndani ya neti, ndani ya watu wakishangilia, watoto wakimarch na mamaua ikitupa na mchele, kwa sababu amengoja Bwana miaka yote. Yako matumaini ya mti hata ikikatwa itachipuka tena. Aliyesema wewe ni ng'ombe, kuna wazuri 20 huko nje. Wakikukataa hapa Likuyani kuja Birunda. Nikipanga conference unakuja. Karibu na maliza. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono kama unabarikiwa na usema amen. Yaani pasakaro yangu nakaanga hivi naangalia msichana kwa chaka akiimba tu worship. Anasimamanga tu kwanza na connect wire mimi. Nilikuwa naongea juu sana nikasema uimbaji ni wire. Kuna wire ya negative na positive. Kabla hujaimba hapa communicate na spirit. Utapenya. Susema amen. Hebu angalia tu waimbaji wote wenye wanaimbanga. Huwa anaanza na zile watu wa keyboard inaanza. Hawezi anza tu, anaanza tu, oh Jehova, jina lako na iliinuliwe. Akana connect kitu. Jina lako inashinda majina yote. Alafu anasimama sasa amecommunicate, anaingia kwenye anga. Unasikia tu anaanza, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, ninaye Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muweza ya vyote, kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako na mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni kitu bure. Alafu nasikia mama mmoja alituacha anasemaga, ninataka te. Yaani unasikia kitu inaingia. Wacha na yako ni wewe. Hiyo ni vitu inaenda wapi? Biblia inasema tuchague watu wanaojua kufanya nini? Kuimba ndio tu access kwa anga. Wakati tulikuwa tunakunywa maziwa ya Pastor Peter ulipata ya maziwa. Ilikuwa tunaendanga kwa Moi tunaimba kwa wakati amekuja kwa shule, tawala Kenya, tawala, tawala Kenya. Wacha na saa ya kudunga shetani dawa. Hiyo zamani tulikuwa tunaendanga tu za hapa. Sisema amen. Si muliwahi imba wimbo. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya. Moi akisimama hii shule ipewe maziwa, watoto wa Nyayo wafanye nini? Worship ya inafanya mtu anaingiwa na neema kuabudu. Kwa hivyo kabla hujaabudu hapa, ingia kwa anga kwanza. Sisema amen. Kwa hivyo jina la Yesu inafanya njia mahali hakuna njia. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nataka kwenda kiwango kingine. So sema amen. Sasa kama msichana wangu anaoleka na hiyo miaka, na wewe mwenye uko na dhati uko nalia, kama umeniacha ni kama hapana. Pata revelation kama msichana mmoja kwa Biblia anaitwa Ruthu. Wakati Ruthu alikuwa na mama mzee anaitwa Naomi. Na Naomi akaona Ruthu hivi, akaona huyu msichana ametosha kuolewa na azaletea sukari hapa. Maandiko inasema alichukua anointing akampaka kwa uso. Akamwambia tembea tembea kwa kando ya ngano. Kuna vitu unahitaji. Jina la Yesu litakufungulia njia. Tuseme amen. Wewe andika tu namba 3, nataka nimalize hivi. Namba 3 nasema Yesu alituachia maombi. Hiyo unapata katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17. Yesu alituachia maombi. The prayers. Maombi inafanyanga njia mahali hakuna njia. Biblia inasema kwamba wakati Petro aliwekwa gerezani na kanisa likamwomba Bwana tena kwa juhudi. Maombi Yesu alituachia. Asilimia kubwa ya Yesu, tangu nimestudy Biblia mimi, tangu nimefuata Biblia nikisoma nikifuatilia, asilimia kubwa ya Yesu ilikuwa ni prayers na teachings. Kwa hiyo namba 3, Yesu alituachia maombi, uombezi. Mama, ukitaka kufaulu Kuwa mwombezi. Ukitaka kufaulu kwa ndoa, kuwa mwombezi. Ukitaka kufaulu kwa any chochote unafanya, kuwa mwombezi. Hata kwa mashamba yako, kuwa mwombezi. Hata kwa gari yako, kuwa mwombezi. Unaweza kuwaje umeokoka na unaweka kwa gari yako muziki kenye si ya Mungu? Nafikiri mwaipata hawa jamaa. Wanasema ni wa nyumba ya Mungu, lakini unasikia ikiimba ese wanindi. Sasa yani wapendwa, sasa unashindwa kuelewa. Kama ni Kikuyu unasikia mali lo le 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 le. Sasa kuna vitu kama ni wokovu, kuna vile inaendana na wewe. Sisema amen. Kama wewe ni mwokovu na unajua siri ya prayers, hata vitu vyako inaongea manukato. Ne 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 ne. Mungu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa. Sasa zile hata una drive unaenda Eldoret, neema iko kwa hiyo gari, lakini hapo hese wandindi wandindi atakuwa ndani. Sasa ni lazima uangalie kwa roho yako nani unaweza mweka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watu huko chini unasikia tu Onyango si kademu. Sasa na wewe ni mtu tumeokoka. Unajua watu wanaekaga miziki tu kwa magari na jina maana yake. Sasa saa zile gari imeroli wanapata tu radio na imeza. Sasa hiyo roho ndio itakuwa kwako. Lazima Yesu alituachia prayers. Weka vitu kwa gari za prayers. Susema amen. Hata unaweka prayers. Unaweka waimbaji kama kina Zedekia. Unaweka waimbaji kama kina Beauty Mission. Roho ijae tena, Roho ijae tena. Hata ukisikia ukikaa kwa hiyo gari hivi unasikia ujazo. Kuna magari mengine ukikaa unaanza kuona. Kuna magari mengine ukikaa unachanganyikiwa. Na saa hizi watu wengi, mimi nimesafiri kwenda kuhubiri sehemu mbalimbali. Pastor Peter, ukiingia tu saa hii kwa shuttle ama uingie kwa gari yoyote basi. Mtu akiingia tu na baki akikaa kwa kiketi ni simu. Wanachati tu mpaka Nairobi. Saa zile kitu itafanyika utasema saa ngapi shetani ashindwe, shetani gani atashindwa? Kama watu hiyo roho imekuja mpaka church, mtu anahubiri na ana church. Roho gani iko kwako? Sasa kuendelea kwa sana namalizia. Tunaenda namba ngapi? Namba 4. Namba 4 inasema hivi, Yesu alituachia damu yake. Unapata katika kitabu cha Waefeso 2:13. Yote nilitafuta maandiko na kufanya research. Yesu alituachia damu yake, si damu ya nguruwe. Enda jaribu ya nguruwe uone kama itafanya. Kuna watu wamepanga ngozi nini ati mafupa ati meno ya nguruwe ati nazuia zini. Utavana hakuna. Uliza sisi Mount Elgon. Kwetu kulikuwa na dawa moja wakikupea hivi, maaskari wakikuja na ufanye tu. Unapita katikati ya maaskari na unaenda. Bila wao kuona. Hivi na bunduki. Wanapigana na wewe hivi. Lakini siku Yesu alikataa. Hey, hata upulize maaskari useme kuja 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 kuja. Ati unasema ati labda hawajakuona na kijana lala hapa. Lala chini. Tangu hiyo siku nilikuja nikajua kuna mtu mmoja ni mfalme wa wafalme. Na huyo mtu alituachia namba 4 damu yake. Anasema alituachia damu yake. Damu ya Yesu Kristo inasafisha. Damu ya Yesu Kristo inainua. Damu ya Yesu Kristo ukilitaja tu mahali popote. Baba, nafunika hii duka na damu ya Yesu. Mganga akikuja hivi kwa duka anaona moto. Hawezi karibia hapo. Maana imefunikwa na neema fulani. Susema amen. Nimewapea hiyo, naenda kumalizia tuombe. Naenda namba ngapi? Namba 5. Andika tu hivi vitu saba Yesu alituachia. Nilifanya research kwa muda mrefu sana. Namba 5 nasema Yesu alituachia grace, neema. Warumi 6:14. Warumi 6:14. Yesu alituachia grace. Alituachia neema. Hii neema imenifanya kuhubiri kwa Nairobi, imenifanya kuingia Kisumu karibu yote, imenifanya kuhubiri kuanzia Kapenguria kwenda huko, imenifanya kuhubiri kona zote. Neema ya preaching gospel. Yesu alituachia neema. Dada yangu mwenye uko hapa, hautaki hata kushuka.
Staili ya kusimama, hauhitaji kushuka ya kulala hivi, hauhitaji ya chemical, hauhitaji ya Jordan kama yangu, unahitaji neema. Tuseme amen. Kuna wenzako walishuka staili yote mpaka mmoja akufunikanga macho moja na anatembea kwa kijiji hakuna mtu anamuona. Akasema this style is fake. I want to go Jordan now. Akanyolewa kama yangu. Akatembea hata Onyango hakumuona, Wafula hakumuona. Akasema hii style ni mbaya, sasa naweka kusimama. Akasimamisha, akakurosi kiungani wapi Eldoret, hakuna mwenye alimuona. Akasema sasa hii ni gani sasa? Nafaa tu baika na kufaa sasa chemical. Ndio huyo ametembea na baika na chemical, hakuna mtu alimuona. Lakini siku alikutana na Yesu akapata neema kama Esther kwa Biblia. Wakati alionekana tu hivi na mfalme akasimama akasema ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio mke wangu. Hao wengine wote pitisha kwa mlango ya nyuma. Lakini Esther akapata kibali. Unahitaji nini? Neema. Sisema amen. Siku nyingine tumeenda kuhubiri mahali na watu wengine. Mwenye nilikuwa naenda kuhubiri huko akasema basha Pastor Chelel, nikapewa yangu nikaweka mfuko. Pastor Chelel mke wako anaitwa Salome Chebet, basha yake akapewa. Sasa kuna mwingine alikuwa hapo anafanyaga tu macho hivi haoni. Anafanyaga tu macho. Hiyo kitu iliniuma. Unajua nienda kumpea hata basha yangu. Ikanikumbusha siku ya mwisho itakuwa hivyo. Na ikabaki mtu mmoja. Yaani akaanza tu kusweat. Mimi nikajiuliza kwa nini huyu mtu hata angegawanga hata kamia tu amuingizie naye kwa nini? Ilibidi tu nikitoka hapo nikamwambia hebu fungua bahasha, akasema iko 2000, chukua moja. Unajua si wachungaji na hekima fulani, sema amen. Hiyo kitu ilikosekana hapo ni kitu kanaitwaga nini? Neema. Tuseme amen. Sasa tunaomba leo Mungu atupee nini? Neema. Hebu inua mikono yako juu yote. Sema neema shuka, neema shuka, neema shuka, neema ya magari, neema ya mashamba, neema ya manyumba, neema ya maharusi, neema ya kibali kwa ndoa. Nahitaji neema. Namba ngapi? Namba 6. Namba 6 nasema Yesu alituachia neno lake, the word. Yesu alituachia neno lake. Waibrania 4:12. Yesu alituachia neno. Wakati shetani alijaribu Yesu, Yesu alimwambia wewe, sikia imeandikwa, hatutaishi kwa mkate, tutaishi kwa neno. Akapiga shetani tena hivi. Ya mwisho inasema hivi, namba 7 ambayo ni ya ukamilifu. Yesu alituachia Roho Mtakatifu. Hiyo ni namba 7, vitu 7 ambaye Yesu alituachia. Yesu alituachia Roho Mtakatifu. Yohana 20:22. Yohana 20:22, sorry. Yohana 20:22. Yesu alituachia Roho Mtakatifu. Hebu simama juu. Sasa kuendelea kupita hapo. Mcheza keyboard ako wapi? Nataka tuimbe worship moja. Mcheza keyboard tafadhali kuja huku. Tuimbe tu worship moja alafu tuombe na neema ya Bwana itakuwa inatosha. Nasi tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua, tutavua. Ingia kila mtu mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua, tutavua. Inua sauti yako huko nyuma. Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, Juzi